Ninaona watu wameanza kupigania ODM eti kwa sababu baba anaenda AU. Naona Oparanya na faction yake, naona Joho na faction yake, wameanza kupigania ODM kwa sababu baba anaenda AU. Kitu ya kwanza, hao watu wanapigania ODM, akina Joho, akina Oparanya, wajue kwamba hawezi toshea kwa viatu ya Raila. Raila anavaa kofia nne. Kofia ya kwanza ni ya opposition leader. Kofia ya pili ni Azimio leader. Kofia ya tatu ni ODM party leader. Kofia ya nne ni mtu wa kutetea haki za Wakenya. Sasa katika hizo kofia nne sioni ni gani akina Oparanya na akina Joho watatoshea. Kwanza, kitu ya kwanza, Joho alitoroka Raila. After election Joho alitoroka Raila, Joho akakunja mkia akajificha. Maandamano yote ile tulifanya hatukuona mtu anaitwa Joho. Akadanganya yeye ni mgonjwa. Akaenda kukaa US, akadanganya yeye ni mgonjwa. Joho ni mtu muoga, hawezi endesha chama ya ODM kwa sababu alijificha, akatoroka, akawacha Raila. Raila akifanya maandamano, Joho akatoroka. Joho anaogopa Ruto. Joho ni mtu muoga, hawezi ongoza chama ya ODM. Kwa hivyo Joho ninamweka nje. Mtu anaitwa Oparanya. Oparanya ameshindwa kuweka Western pamoja katika ODM. Ameshindwa kuweka Western pamoja katika ODM. ODM iko hapo Kakamega hapo kwake. Na ODM imepoteza viti mingi Western, viti za MCA, viti za MP, Oparanya akiwa deputy party leader. Kwanza hao watu wawili, Oparanya aende afanye mobilization ya ODM Western, afanye recruitment, ndiye akuja kuwa party leader wa ODM. Joho aende afanye recruitment Mombasa, afanye recruitment ya party, ndio akuja kuwa party leader, akuja kuuliza kuwa party leader wa ODM. Lakini wakati wa maandamano, kama Joho ni party leader, atatoroka aende ajifiche US, aseme yeye ni mgonjwa. Kwa hivyo yeye hafai, yeye hafai. Kwa hivyo hao watu waache kupigania chama, waache kuharibu chama. Hii chama Raila ametengeneza miaka mingi since 2005 na imekuwa chama ya nguvu, imekuwa chama kubwa. Sasa hao watu ambao hata hawawezi endesha chama wameanza kupigania. Wangoje kwanza, watulize hizo haraka zao, watulize hizo ambition zao. ODM ni chama kubwa. ODM sio chama self help group ya kufikiria utachukua tu hivyo. ODM ni chama kubwa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kuna swali tu moja, Renge. Tuliona NADCO report ikipelekwa kwa Raila na pia kwa Ruto, lakini Eugene Wamalwa na Martha Karua wametofautiana na hawataki kuwa implemented. Pengine kwa maoni yako ungetaka ikuwe implemented ama kuna vitu ambavyo vinafaa kurekebishwa?
Kitu inaitwa NADCO report, kulingana na mimi ni ripoti ambayo haina faida kwa Wakenya. Afadhali hata ile ilikuwa inaitwa BBI. NADCO report ni kitu useless, haina faida yoyote kwa Wakenya, kwa sababu ile kitu ilikuwa muhimu ilikuwa cost of living, na katika cost of living hakuna NADCO, katika NADCO report hakuna mambo ya high cost of living. High cost of living haijajadiliwa. Kwa hivyo NADCO report haina faida kwa mwananchi wa chini, haitufaidi na njia yoyote. Na mimi nakubaliana na Eugene Wamalwa na Martha Karua kupinga hiyo report, kwa sababu kama hawa wameshikilia kwamba ile mambo iliyopeleka Bomas ilikuwa mambo ya high cost of living, na hiyo mambo haiko katika hiyo report.
Ninakubaliana na Martha Karua na Eugene Wamalwa, NADCO report is useless. We do not need it, na inafaa itupwe kwa takataka, tuisahau. It is useless. Hakuna kitu inatusaidia sisi kama ordinary Kenyans. Kama NADCO report haijaongea mambo ya taxes, kama haijaongea mambo ya high cost of living, ni useless na haitusaidii chochote na hatuitaki. Na mimi naunga Eugene mkono na Martha Karua mkono, wako sawa.
Kiberenge, watu wanahisi kwamba NADCO report ikiwa implemented, imepresentiwa kwa rais, hivyo itakuwa ni kama handshake ya 2018 na kwamba opposition haitakuwa ina keep the government in check. Pengine kwa maoni yako, what is your opinion on that?
NADCO report, unajua wakati wa handshake ya Kibaki na Raila kulikuwa na National Accord report. Wakati wa Uhuru na Raila kukakuwa na BBI report. Wakati wa Raila na Ruto kuna NADCO report. Na wakati wa Kibaki na Raila kulikuwa na National Accord report na kukawa na Grand Coalition Government. Wakati wa Uhuru na Raila kulikuwa na BBI report na kukakuwa na handshake government. Wakati wa Ruto na Raila kuna NADCO report na kutakuwa na watu wa mlima wataanza kuita NADCO government. Very soon watu wa mlima wataanza kusema NADCO government, NADCO government. Kwa hivyo mimi naona kwamba hiyo ripoti iwekwe kando, haina faida kwa Wakenya na haitufaidi kitu yoyote. Na jambo lingine mimi ningependa kuongelea ile mambo Ruto amesema hapo mbele kutakuwa president akiwa mwanaume, deputy akuwa mwanamke. Na mimi naona hii ni mpango ya kushortchange Gachagua. Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, Ruto anataka kushortchange Rigathi Gachagua kwa sababu hata ukiangalia Gachagua mwenyewe, Ruto aliangalia akaona ni kazi gani nitapatia mtu anaitwa Gachagua, ni kazi gani nitampatia. Ruto akampatia kazi ya kupigana na Chang'aa, deputy president ambaye kazi yake ni kupigana na Chang'aa. Gachagua anazunguka tu huko kwa mlima mpaka juzi ameongea akasema hata wakitaka kuniua taendelea kupigana na Chang'aa. Unajua hao ndio viongozi wa Mlima Kenya, ni watu wa aina hiyo kama Rigathi Gachagua. Kama Rigathi Gachagua. Ukiangalia kama kule for example, uangalie kama kule, wacha nipeane mfano kama kule Kisumu, unapata klasi ya viongozi kama Professor Anyang' Nyong'o governor, Deputy Governor Matthew Owili, Senator Professor Tom Ojienda LLB, viongozi hiyo ndio klasi ya viongozi huko. Na ukiangalia huko kwa mlima viongozi unapata wanaitwa Wamatinga, Wamatangi, Ichung'wah, sijui nani, Wamashukuru, wa makanisa. Sasa lazima hata Ruto akitaka kupeana kazi aliangalia Gachagua akamwangalia akashindwa ni kazi gani nitampea. Ruto akapatia Musalia Mudavadi kazi yote, na Gachagua akatuma huko Mlima Kenya aende apigane na Chang'aa. Gachagua ni deputy president ambaye kazi yake ni kupigana tu na Chang'aa, kupigana tu na Chang'aa, kuchunga watu wanakunywa Chang'aa. Hiyo ndio kazi yake tu. Asanteni.